Safari ya wiki mbili ya michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup 2019 rasmi imetamatika leo kwa michezo miwili kuchezwa, mechi ya fainali na mechi ya mshindi wa tatu, na Uganda mwenyeji akibuka bingwa wa michuano hii kwa ushindi mnono kabisa wa magoli 3-0 dhidi ya Eritrea. Lakini pale awali mechi ya mshindi wa tatu ni Tanzania na Kenya, na Kenya akifanikiwa kushika nafasi ya tatu baada ya kuifunga Tanzania magoli 2-1. Sasa leo kwenye joto la CECAFA tunakwenda kuangalia tathmini nzima ya michuano hii ya CECAFA kwa mwaka huu, lakini pia tutakwenda kuangalia uchaguzi mkuu wa CECAFA ambao umefanyika jana na rais wa TFF Wallace Karia akichaguliwa kuwa rais wa CECAFA. Mbali na hayo, tutakwenda kuangalia pia kustaafu rasmi kwa Nicholas Musonye ambaye amedumu kwenye CECAFA kama katibu mkuu wa chama hicho kwa takriban miaka 20. Yote hayo ni ndani ya Joto la Afrika usiku wa leo. Siko peke yangu, niko na mchambuzi wangu Rashid Saif. Mzee, mambo vipi?
Asafi.
Kwema?
Kwema.
Hatimaye CECAFA imemalizika leo.
Ya, CECAFA imemalizika na nafikiri ilikuwa ni miongoni mwa michuano ambayo imevutia sana kwa namna yake. Ni michuano ambayo imekuwa na ubora wa hali ya juu kwa namna ambavyo ukitazama Uganda wamechukua ubingwa, walideserve kufika katika hatua ambayo wamefika na wamestahili kuwa mabingwa, lakini vile vile Eritrea wamekuja na surprising package, kwa maana wameshangaza wana Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla kwa kile ambacho wamekileta ndani ya CECAFA, pamoja kwamba wamepoteza kwa magoli 3-0, unaweza kwenda kuitaja miongoni mwa timu ambayo imefanya vizuri, miongoni mwa timu bora, wamefanya kitu cha kushangaza.
Yep.
Kwa hiyo michuano ilikuwa ina taswira na hamasa ya aina yake mpaka kumalizika kwake.
Haya bana, michuano ikifanyika pale Kampala nchini Uganda. Sasa hebu tukajikumbushe tu magoli ya Uganda ambayo leo hii yamewapa ubingwa timu hii ya Uganda. Tuanze goli la kwanza mpaka goli la tatu, na baada hapo tutakuja kuchambua goli moja baada ya jingine.
Amepenyeza nzuri sasa. Anukani Bright! Bravo! Bravo! Anukani Bright anachinja hapa kama anachinja kondoo. Ruto anakuwa pole hapa katika uwanja wa KCCA. The Cranes sasa wanaamka kwamba mambo super kwao. Kibron Solomon ile golikipa na shangani, angalie wapi, manake kelele hizi ni kero. Anukani Bright anafunga bao la kuongoza kwa The Cranes, lakini bao la tatu kwake katika mashindano haya, na wanalingana sasa na Oscar Wamalwa na Hassan Abdallah wa Kenya. Cheza rusha super touch, angalia mpira umeguswa kiuchawi uchawi tu hivi wa Kiganda ule. Maestro Allan Okello, fundi wa kandanda huyu, angalia pasi amesusa hivi, ile ni pasi Katoko Bienda, na Anukani Bright akwambia I'm the king, weka bao ndani ya kimia. The Cranes 1, Eritrea 0. Eritrea ametii amri ya Bright Anukani.
Bright Anukani huyo mchezaji bora miongoni mwa wachezaji bora wa Uganda ambao waliingia kwenye kile kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa Uganda, ambapo alikuwa Bright Anukani, Mustafa Kizza pamoja na Allan Okello. Mwisho siku Okello akatoa tuzo hiyo, lakini Bright Anukani ameonyesha kwamba yeye ni miongoni mwa nyota ambao wanatoa matumaini makubwa kwa timu ya taifa ya Uganda kwa siku zijazo. Anukani.
Ja, Anukani nafikiri Ahmed kwa mara ya kwanza tunamuona, tuliona kabisa miongoni mwa wachezaji ambao wenye talent ya hali ya juu sana, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na ubora, utulivu wake, ubora wake anapolikaribia lango amekuwa ni na thamani ya hali ya juu sana. Na ubora wa Anukani, ana vitu vyote viwili, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutoa pasi za mwisho, sifa ambayo pia nayo kiungo mwenziwe Allan Okello, ingawaje Allan Okello amekuwa akizungumzwa zaidi mbele yake, lakini ukimtazama Bright Anukani amekuwa katika ubora wa hali ya juu. Mchezo wa kwanza ambao wanashinda kwa magoli 2-0 dhidi ya Burundi, Bright Anukani anafunga goli alafu anatoa pasi ya goli ambayo Fahadi Bayo anafunga, lakini leo tena anafunga goli alafu anatoa pasi ya goli ambayo inafungwa na Chiza, Mustafa Chiza. Kwa hiyo ni kijana ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu, na bahati nzuri unaweza kumsifu mwalimu wao Jonathan McKinstry ambaye amejua kuwa combine na kuwachezesha pamoja. Yaani Bright Anukani na Allan Okello wanaelewana kwa asilimia kubwa sana. Wamekuwa wana interchange ndani ya uwanja, mfumo wao wa 4-1-4-1 wakicheza mbele ya Shafik Kagim, wamekuwa katika ubora wa hali ya juu. The way ambavyo wana interchange mikimbio yao, concentration ndani ya uwanja imekuwa ya hali ya juu sana. Lakini utamsifu zaidi Anukani Bright, ama Bright Anukani ni miongoni mwa vijana ambao wameaminiwa.
Akiwa kwenye box anaonekana na utulivu sana. Unaona kama lile goli la kwanza anaachiwa pasi na Okello, anamwangalia mlinda mlango wa Eritrea alipo, anaamua kumpigia kule kule ambako amejaa na inakuwa ni goli.
Ya, ni mchezaji ambaye ana utulivu sana, na ukimtazama huwezi kudhania kama ana kitu ambacho anakitoa. Yaani kile anachokitoa huwezi kudhania kijana kwenye umri kama yeye anaweza kukitoa. Ana utulivu wa hali ya juu, ingawaje finishing yake sio bora sana, kwa sababu pamoja kwamba amefunga magoli matatu, mchezo uliopita ambao ulikuwa ni mchezo dhidi ya Tanzania kuna goli alikosa la wazi. Mchezo huu wa leo pia amekosa goli moja la wazi. Kuna baadhi ya matokeo amekuwa hana utulivu, lakini anapofika kwenye box amekuwa na utulivu wa hali ya juu, kwa maana anajua jinsi gani ambavyo anaweza akamsoma kama mlinda mlango ama timu pinzani, afu apeleke mpira katika eneo sahihi, na hii ndio nafasi ambayo inapatikana. Angalia Allan Okello, pasi nzuri ambayo anapiga, lakini mwangalia Anukani Bright, first touch yake ni goli. Yani alimtazama mlinda mlango akaona kabisa ameacha uwazi katika upande wake wa kulia, afu anafunga na press katika uimara wa hali ya juu, huku beki akiwa anakimbia.
Ni goli.
Utamsifu zaidi Anukani Bright. Watu wengine ama mfungaji mwingine angekuwa hajamtazama mlinda mlango angetaka kupiga katika upande mwingine, kwa maana kutaka kukevu ule mpira, lakini tayari beki alikuwa anasogea atakwenda cut kwenda kujaribu kuzuia shambulizi, yeye alikuwa ashamtazama mlinda mlango. Sasa unaweza ukamsifu uharaka wake wa kumtazama mlinda mlango kabla mpira hajaucheza, alafu akapiga pale pale akafunga. Kwa hiyo so far ni miongoni mwa vipaji vikubwa sana, na pengine Jonathan McKinstry huenda akamjumuisha sasa kwenye kikosi cha wakubwa, kwa sababu hawa ni vijana wengi ambao wameitwa bado, akina Khalid Aucho, akina Faruk Mia katika eneo la midfield, ana upinzani kucheza dhidi nao. Kwa hiyo ana kazi kubwa sana ya kuingia kwenye kikosi ambacho cha wakubwa kikijumuisha wachezaji ambao wanatoka pia nje ya Uganda.
Tukatazame pia goli la pili la Uganda ambalo liliwapa uongozi wa kwenye kipindi cha pili cha mchezo huu wa fainali.
Bright Anukani anampenyezea pembeni sasa, ameunasa ndani ya penalty area, anamlamba chenga, weka ndani kule. Anukani Bright, weka bro! Mustafa Chiza, Mustafa Chiza, imekuwaje pale? Amepiga akamwambia tulieni. Wanakwenda pale kupiga pozi moja la picha, bonge la picha linapigwa pale, heka heka, seke seke. Eritrea hajakaa sawa, kama unashangaa kupatwa kwa mwezi hivi. Angalia chenga hiyo ya Karimu Watambala, Anukana kamega pande, amepresi tu pale kwa mguu wa kushoto, mguu wa kimaajabu ule. Watu wanabaki haya, kipa amekaa pale kitako. Hii chenga ya viwango sana, high concentration ya Bright Anukani, pressing tu pale kama mlenda kiulaini, golikipa anashangaa, anabembea tu. Mustafa Chiza kibingwa kweli kweli. Uganda 2.
Pili hilo la Uganda likifungwa na Mustafa Kizza. Kumekuwa na combination nzuri sana ya vijana hawa pale mbele, Kiza, Anukani pamoja na Allan Okello. Lakini ukitazama goli lenyewe limeanzia mipango yake kwa Bright Anukani, kwa maana alichukua akaingia nao pembeni akatoa ndani kwenye 18, aliyepewa akapinduka akaja akagusika tena kwenye pasi ya mwisho Bright Anukani, lakini mfungaji na Mustafa Kizza.
Anukani Bright mwenyewe.
Wale watatu ambao nilikwambia waliingia kwenye tuzo ya kuwania mchezaji bora wa Uganda. Mustafa Kizza
Ja, Mustafa Kizza anawafunga Eritrea kwa mara ya pili. Mara ya kwanza aliwafunga kwa mkwaju wa penalty katika ushindi wa magoli 2-0, kwa maana Uganda walishinda katika mchezo wa makundi dhidi ya Eritrea, lakini mara hii anafunga tena, lakini mara hii si kwenye mkwaju wa penalty.
kawazoea kwa hiyo
Utamsifu utulivu na umakini ambao ameonyesha Mustafa Kizza, kwa sababu mtu mwingine, mfungaji mwingine angetaka kupiga shuti, lakini Mustafa Kizza amechagua engo, amechagua sehemu ya kufunga, na umakini ule ama hali ile ya kujiamini imetokana na idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye eneo la boksi la timu ya Uganda. Kwa maana ukienda kutazama eneo la boksi la Eritrea, kulikuwa kuna wachezaji wengi sana ambao walikuwa na mkinga mlinda mlango kuweza kuona kwa umakini sana mpira ambayo ingeweza kupigwa mbele yake. Lakini utamsifu pia Anukani Bright. Angalia first touch yake anaikamata baada ya angalia hapo anapokea pasi akiwa amezungukwa na wachezaji wengi, anafahamu asingeweza yeye kutani yeye kama yeye na kupiga. Lakini angalia Mustafa Kizza ambaye anapiga pasi katika eneo, yani anafunga sio kwa kupiga shuti, ana press kwa kuchangua engo ambayo anajua mlinda mlango ilikuwa ni vigumu, kwa sababu kuna idadi kubwa ya wachezaji wa Eritrea ambao walikuwa karibu yake ambao asingeweza kuona mpira kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo obvious ni vijana ambao ukienda kuangalia kwenye kuorodhesha wachezaji ambao wa Uganda walikuwa wanastahili kuingia, wameprove katika hii michuano ya CECAFA, wameprove kwamba walistahili kuingia katika hilo eneo. Angalia Anukani Bright anapiga pasi, anaingia tena kwenye box, hakuna mtu ambaye anamtrack. Na Eritrea waliingia kwenye huu mchezo nafikiri bila kuwasoma sifa ya mchezaji mmoja mmoja wa Uganda.
Tutakuja kuangalia hapo Eritrea wamekwama wapi leo, lakini hebu tukaangalie goli la tatu la Uganda ambalo hilo sasa lilipigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza la Eritrea.
Fika anacheza Anukani, anampenyezea Ben Ochen. Msikiti utauzwa ama kanisa hapa. Madondo! Joel Madondo amewadonyoa hapa, anavuta kiatu. Hello. Hello, mnanipata wapi huko Jinja au unapiga simu wapi kaka? Bonge la bao hapa. Joel Madondo anawadondosha hapa Eritrea kwa mara ya tatu. 3-0. 3-0. Eritrea wanabaki wanashangaa, macho wanawatoka tu. Tazama Bright Anukani, pasi kisu ile, pasi Katogo Bienda ikapigwa na Bonachan. What a hit! Joel Madondo, Mungu wangu, hauwezi ukaamini kinachotokea hapa. Golikipa amenyosha mkono kwamba bye bye, mpira ndani ya kimia. What a hit, what a goal! Jonathan McKinstry anasema tumeua, tumeua. Waganda wanapunga kwamba asante Madondo. Bao la tatu kwa Uganda the Cranes. Hauwezi kuamini.
Ndio maangamizi ambayo amekutana nayo Eritrea leo hii akipigwa goli 3-0, goli la tatu likifungwa na Joel Madondo.
Eritrea.
Anukani Bright akiwa ni mtu wa tatu kabla ya mfungaji kugusa mpira. Anapiga penetration pass nzuri sana ambayo inaenda kwenye flank kushoto, inapigwa cross ambayo mfungaji anafunga utakatifu. Mguu wake ambao aliupigia mpira, kwa maana kupiga kwa outer, ni mguu ambao ulitegemea kwa mfungaji mwingine angefunga kwa mguu wa kushoto, lakini amefunga kwa mguu wa kulia kwa ustadi wa hali ya juu. Kwa hiyo obvious Uganda walistahili kwa asilimia kubwa sana. Unaweza kuona Anukani Bright anaingia, anapiga pass, mfungaji anafunga kwa outer na amepiga katika engo ambayo goalkeeper alikuwa amesimama, lakini ilikuwa ni miongoni mwa strike ambayo ni vigumu kumuona goalkeeper angeweza kuudaka mpira wa namna ile. Joel Madondo Utulivu wa hali ya juu, na utulivu ambao ameuonesha unaweza ukakaa ukajiuliza. Fahdi Bayo ambaye ni striker anaanza mbele ya Joel Madondo. Yani na utulivu ambao kaonesha Joel Madondo, unaona kabisa kwa striking ambayo ameionyesha pale ni mchezaji ambaye angedeserve kuanza. Lakini imagine huyu ambaye ameonyesha ubora katika umaliziaji kama hivi bado amekuwa ni choice nambari 2 kwa mwalimu kuliko kwa Fahdi Bayo. Inakuonyesha jinsi gani ambavyo Uganda walivyokuwa na talent za hali ya juu na Jonathan McKinstry alivyowatambua wachezaji kwa sifa zao na kuwapa majukumu. Kwa hiyo walideserve. Kila ambaye alikuwa anaingia alienda kufanya kazi yake, ambaye alianza alifanya kazi yake. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kushindwa kuchora mstari kati ya kikosi cha kwanza cha Uganda na kikosi cha pili cha Uganda, wote wana quality ambazo zinakaribiana.
Haya bana, yote kwa yote, Eritrea walikwama wapi leo?
Eritrea kinachoangamiza kwa kiasi kikubwa sana, wengi wao ni vijana. Yaani asilimia kubwa ya wachezaji wao ni vijana na bado hawana ile misingi mikubwa sana kwenye soka. Wanacheza soka zuri, lakini concentration inapungua kwa asilimia kubwa sana kwenye uwanja, na magoli mengi sana ambayo wamefungwa ni kutokana na kukosa concentration. Yaani unaona kabisa ni magoli yamefungwa kutokana na uchanga wao. Soka wanalicheza, wanakimbia kwenye basics ambazo mwalimu alikuwa anawapatia, wanacheza katika misingi ambayo mwalimu alikuwa anahitaji wacheze, lakini kuna makosa ambayo wanawafanya kutokana na uchanga ambao wapo nao. So far experience, kukosa kwa experience, kukosekana kwa experience sasa kwa Eritrea kufanya vizuri kwenye hii michuano, lakini vile vile uchanga wachezaji wengi ambao wapo kwenye kikosi ambao bado nafikiri mwalimu anahitaji kuwa na muda nao mrefu kukaa nao, kumeenda kuwachangia kwa asilimia kubwa sana kuiona Eritrea imeshindwa kufanikiwa katika leo hii. Ukiwatazama walikuwa wanacheza mpira vizuri, wanafika golini, lakini walienda bila kuwasoma sifa za baadhi wa wachezaji kwa upande wa Uganda.
Tutegemee Eritrea hii kuwa mshindani mpya kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ama msimu huu tu amekutana na ngekewa?
Ni vijana wadogo na ukiwatazama maana yake wana muda tena wa kuendelea kukaa kwa pamoja. Even wengine wanafikiri wanaweza wakatoka kwenda sehemu kadhaa kuimprove viwango vyao, kwa sababu nafikiri ligi pia ya Eritrea haina ushindani huo. Kama wengine watapata nafasi ya kutoka kwenye maeneo mengi alafu wakaweza kukaa kwa pamoja, na hii hali ya kukaa kwa pamoja itakuwa imewaongezea kitu. Naamini Eritrea mi kwangu ni washindani wapya kwenye hii michuano ya CECAFA Challenge. Naona ni timu ambayo inaweza ikaja kuleta utofauti. Yaani tulikuwa tunatamani kuona kitu kama hichi. So Eritrea, Somalia ama Djibouti wanaalikwa alafu wanafungwa kwa magoli mengi. Tunatamani kuona kitu kama hichi ambacho tumekiona. Tunahitaji Eritrea miongoni mwa timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye michuano.
Kabla ya kwenda kuangalia mchezo wa mshindi wa tatu Tanzania na Kenya, hebu tuangalie kidogo mambo yalivyokuwa kwa Waganda wakishangilia ubingwa wao huo.
Congratulations, Uganda. That is the 15th CECAFA Senior Challenge Cup that has been won by Uganda, the record champions of this tournament. 15th time and counting. They gave it all their best from day one on the 7th of December when this tournament started. 20 games have been played, 13 days of the tournament, and one champion. Uganda are the champions of this year's edition hosted in Kampala, Uganda, the CECAFA Senior Challenge Cup. Congratulations, Uganda. A couple of young players in there, and they'll be happy that they'll be walking away champions today with the gold medals. Congratulations, Uganda.
Mabingwa sasa Uganda the Cranes wakivalishwa medali hizo za dhahabu.
Congratulations, Uganda. Those are the coaches receiving their medals. We'll have Captain Halid Waliwa receive his medal last, and we'll have the chief guest, that is Honorable Rosemary Seninde, will be the one to hand over the trophy to the captain, that is Halid Waliwa. Honorable Rosemary Seninde, the chief guest, will hand over the trophy to the captain of the national team of Uganda. And that is Halid Lwaliwa, the captain of the national team of Uganda, with the trophy, the CECAFA Senior Challenge Cup 2019. And the champions are Uganda. Congratulations, Uganda.
And they will walk away the champions today. Thank you very much for coming. The tournament started on the 7th of December up to the 19th of December. 20 games played, 13 game days. Welcome again in Uganda, the Pearl of Africa. And the champions are Uganda. Congratulations, Uganda. DJ.
Mabingwa sasa Uganda the Cranes wakiwa wamekabidhiwa taji lao, ila lile kombe wameshapewa mabingwa mara 15 wa CECAFA Senior Challenge Cup. Wanambeba sasa kocha wa Jonathan McKinstry baada ya kufanya vizuri sana katika michezo, hawajapoteza mchezo wote toka siku ya kwanza mpaka leo, anakuwa ni mabingwa na ni mabingwa wa kihistoria sasa, mabingwa mara 15 wa CECAFA Senior Challenge Cup, lakini mabingwa sasa mara 40 jumla toka yameanza kuitwa Gossage Cup 1926 mpaka leo 2019. Wanachukua sasa picha ya kumbukumbu mabingwa machampioni wa CECAFA Senior Challenge Cup Uganda the Cranes. Wamekuwa ni wakati mzuri sana wakiwa na vijana wengi, na bila shaka ni maandalizi mazuri pia kuelekea CHAN 2020, michuano ambayo itafanyika kule Cameroon, kombe la mataifa bingwa Afrika, Uganda akiwa ni washiriki kama ilivyokuwa kwa Tanzania. Hakika Eritrea wamekuwa na kiwango kizuri wakicheza fainali kwa mara ya kwanza na wamepoteza mbele ya Uganda. Si haba, watu wameenjoy burudani sana, na wakitoa mchezaji bora wa mashindano, fundi wa kabumbu, mwamba kwelikweli, Robert
Yes, stand up for the champion. Simama kwa ajili ya mabingwa. Hicho ndicho ambacho Uganda wanastahili baada ya kutoa ubingwa huo wa kombe la CECAFA, ikiwa ni kwa mara ya 15 wakitoa taji hilo. Hakika wamestahili, wamekuwa na kiwango bora tangu mwanzo wa mashindano mpaka mechi ya mwisho ya mashindano dhidi ya Eritrea. Na Tanzania pia tumeshiriki, usisahau hilo, na leo tumekuwa washindi wa nne ama mabingwa wa nne, ni sawa eh? Baada ya kufungwa na Kenya kwenye mchezo wa mshindi wa tatu. Hebu tukaangalie magoli ya Kenya na goli moja la Tanzania. Baada ya hapo tuanze kuangalia kama taifa tumefeli wapi.
Shonyango. Sasa anarudisha kule kule, anatafuta Oscar, yeye na Kevin Patrick. Oscar na unasa, Oscar Wamalwa anamwekea Kenneth Muguna, kosa moja, bao moja, one mistake one goal. Kenneth Muguna anaichapa hapa kidude Kilimanjaro Stars. Goalkeeper Robert David Kisu amebaki tu amepiga magoti kwa huruma. Bao la kwanza kwa Kenya Harambee Stars, bao la kwanza kwa Kenneth Muguna katika mashindano haya ya CECAFA Senior Challenge Cup. Kosa limeanzia hapa. Yonda ni kama na control mpira kauacha nyuma, akapewa mwili kidogo tu na kipande cha mtu, amepiga shoti lile, good shot on goal. Kenneth Muguna, mpira ukadunda ukamchanganya David Kisu, akaruhusu bao katika mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu. Amedive upande ule ule, lakini timing yake ilikuwa ni mbovu na tayari.
Goli la kwanza hilo la Kenya kwenye mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu. Yondani ana makosa, Mwamnyeto ana makosa, ama wewe umeonaje?
Ni kosa la mjumuisho kwenye kikosi. Kwanza kwa Kevin Yondani. Unajua sometimes sio lazima kwenye maeneo yale, ndio maana inakuwa recommended kwamba mabeki katika maeneo kama yale, kama huna uhakika wa kuwin mpira ni bora utoe nje, yani utoe nje alafu mrudi nyuma. Sasa ukitazama Gadiel alikuwa yupo juu, kwa maana mpira ukapigwa pembeni, Yondani anaenda kumfanyia coverage. Gadiel akachelewa kwanza kurudi ndani, hilo la kwanza. La pili, Yondani wakati anaenda mpira aliwin, lakini akashindwa kuwin, kwa maana mpira wakati anaenda alishindwa kufanya majukumu yake ya kwanza, aidha kuutoa kwanza ama win yeye hakikisha upo kwenye maya yake. Bahati mbaya sana alitaka kucontrol akaukosa, wakati anaingia ndani Gadiel ameondoka. Lakini mfungaji, mtazame mfungaji Kenneth Muguna ametoka wapi? Ametoka katika eneo la midfield, kwa maana alikuwa katika kiungo cha Kenya na hakukuwa nambari 6 wetu. Yani nambari 6 wetu alichelewa kurudi katika eneo lake kwa mapema, kwa maana Jonas Mkude alitakiwa Atraki haraka kuenda kuclose ile gap pale ambalo Kenneth Muguna angekimbia kwenda kufanya kitu, lakini bahati mbaya sana nani Jonas Jenard Mkude alikuwa naye anatembea, kwa maana alikuwa na assurance maybe Yondani angeweza akawini mpira kwa haraka, lakini wakati anarudi tayari Kenneth Muguna alikuwa amewahi kufanya attempt ya goli, tunafungwa. Kwa hiyo ni kosa ambalo linamjumuisha wa timu kwa ujumla, kuanzia eneo la defense yenyewe na nambari 6 amehusika kushindwa kwenda kumtrack Kenneth Muguna. Kwa hiyo kwangu Yondani analawama, Gadiel analawama, hata Mkude pia analawama kwa kiasi chake, kwa sababu Mkude analawama, sijapunguza sauti.
Mbona kwa Mkude hapo umepunguza sauti? Zungumza. Yes, pale mpira wa kwanza Yondani, kwa sababu Yondani alikuwa nao yeye ndio wa kwanza kucheza ule mpira. Technically alipaswa kuutoa.
Yeah.
Alafu aje afanye mpango mwingine. Akataka kucontrol ukamshinda.
Ukamshinda.
Akazidiwa nguvu pia na mchezaji wa Kenya. Wakati pigwa, wakati Yondani anakimbizana na mchezaji wa Kenya akazidiwa nguvu, ulikuwa unaona kabisa huyu lazima atapiga outer. Cha ajabu Mwamnyeto akaja kukaa alipo David Kisu, akamwacha mtu. Kuna unaona ile pale Mwamnyeto, sijui umeona? Yani alikuwa anafuatilia ile move, lakini wakati mchezaji wa Kenya anageuka, maana yake ni kwamba hana uwezo wa kufunga yeye tena, lazima angetoa pasi. Sasa akili ya Mwamnyeto haikusense haraka haraka kwamba hii pasi atampa nani. Matokeo yake mpigaji anakuja kupiga yuko free, na yeye Mwamnyeto yuko free eneo lake.
Siwezi nikamlaumu sana Bakari Mwamnyeto kwa sababu beki wakati mmoja kaondoka, fullback wa kushoto kaondoka, na yeye angeondoka katika eneo lile, obvious ingekuwa ni madhara kwenye timu kwa sababu tungekuwa na kosa center back.
Yani kubaki kwake, hata kama sema amebaki, kubaki kwake hakuna faida.
Yes, ameenda ku close ile gap yani.
Anafanya nini pale?
Nilichomuelewa alienda ku close kwanza, kamnyima na option ya yeye kukimbia, kwa sababu kama angekimbia Mwamnyeto angeenda ku close kule, huyu bado angekuwa na nafasi, angekuwa na gap ya kuendelea kukimbia, angekutana na David Kisu. Ili kosa kwa kiasi kikubwa sana utamlaumu Jonas Mkude.
Okay.
Tuangalie tena kwenye replay, utamlaumu sana Jonas Mkude kwa sababu kumwacha anakuja peke yake, yani alishindwa kumtrack.
Kumwacha yule anakuja peke yake. Hii hapo Yule pale anatembea.
Unaweza kumuona hapo alikuwa naye pamoja, hapo alikuwa naye pamoja mwanzoni. Angalia hapo, kama Mwamnyeto angesogea angemwachia space sasa kukimbia.
Mwamnyeto ana dhambi kwenye hili. Mkude kama itarudi nyuma kidogo hapo Salim Ustaz. Wakati yule anaanzisha movement, yule anaondoka namba 3.
Walikuwa pamoja. Walikuwa pamoja.
Mkude anatembea. Tunamuona hawako mbali sana. Mkude anatembea, yule anaanza kukimbia. Tuendelee. Sinaona Mkude hapo ndo anaanza kuchanganya sasa. Anaanza kuchanganya tayari mtu ashafika kwenye eneo la hatari na kufunga. Kwa hiyo kwa hili la Mkude lake hili.
Yeah. Lilianza kwa Yondani, likaja linamalizika kwake kwa Mkude.
Sawa, lakini kama huyu angekuja naye, kama Mkude angekuja naye yule mfungaji, manake asingefunga.
Asingefunga. Yeah.
Lile kosa la Yondani lingefunga automatic.
Yes.
Lakini kwa kuwa Mkude alimwacha yule mtu akaja akapiga. Kwa hiyo la Mkude tunaandika hapa. La Mkude.
Andika la Mkude.
Sawa. Hebu tutazame goli la pili tuone nani pia amefanya makosa kwenye goli hili hadi kusababisha Tanzania kufungwa goli la pili.
Anawekewa sasa katika nafasi Hassan Abdallah, katika nafasi nzuri Hassan Abdallah. Kilimanjaro Stars wanageuka mwembe wa uani, wapita njia wanatungua tu. Robert David Kiswa anaruhusu bao la pili. Aishi Manula akishangaa tu pamoja na Cleophas Mkandala. Hassan Abdallah anafunga bao la pili kwa Kenya na ni bao la tatu kwake katika mashindano haya. Counter attack. Angalia mlinzi alibaki Yondani tu wakati Juma Abdullah akifukuza upepo. Fukuza kivuli tu kile. Hassan Abdallah amemchambua kama karanga na akachambuka. Kalala huku mewekwa huku. 2-0. Hassan Abdallah bao lake la tatu la mashindano sana. Oscar Malwa ndio wanaongoza sasa ufungaji.
Hilo ni goli la pili la Kenya. Hebu tuliangalie vizuri. Tulikuwa tunashambulia Tanzania, baadaye ikapigwa counter na mchezaji ambaye aliondoka na mpira ndo huyo huyo ambaye amekuja kufanya madhara kwenye lango letu.
Ya, ni kosa la kitimu. Ni kwa Kubwa sana ulikuwa ni upande wa Juma Abdul. Pace ya Juma Abdul haikuweza kwenda sawa na pace ya Hassan Abdallah. Kwa hiyo obvious mtu wa kwanza ambaye utaenda kumtaja kama mwathirika kwenye eneo lile ni Juma Abdul. Kama angekuwa na pace ya kuweza kurudi kuweza kumtrack ilikuwa ni rahisi, kwa sababu wakati ambapo tunashambuliwa defense line ilikuwa ipo juu, tulikuwa tupo high. Maana yake tayari tulikuwa tumeacha gap kubwa kati ya eneo ambalo sisi tulikuwepo, kwa maana
Ambalo hilo pia ni kosa. Juma Abdul alienda kushambulia, manake lazima namba 6 angevunjikia kwake. Sababu ukimwangalia hata Mwamnyeto pia naye alikwenda kushambulia.
Mwamnyeto alienda kublock. Yaani ile pasi ambayo ya mwisho natoka ndipo eneo Mwamnyeto alipoenda kublock akashindwa kuwin mpira.
Kublock. Hii hapo.
Hiyo ameona Mwamnyeto alisogea kwenda kucheza mpira.
Okay. Lakini ile eneo kama Juma alikwenda kushambulia, ile eneo lilipaswa kuwa na mtu. Lakini ukiangalia lilikuwa free kweli kweli. Anapoenda kublock Mwamnyeto ni katikati ya uwanja, manake watu pale hawakuwepo wahusika.
Hapana. Concentration ya timu ilikuwa katika eneo la kushambulia. Kwa maana tukishambulia, ngoja, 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 ngoja.
Waga tushambuli timu nzima. Yaani kuna watu lazima wabaki, Rashidi.
Tulikuwa tu watu wapo wamebaki. Wakati tunashambulia timu ilikuwa juu, umeona timu ilikuwa juu.
Hii hapo.
Lakini kosa la kwanza lilipoanzia, Juma hana speed.
Lakini Juma ana speed tu kwa kweli.
Juma hana speed. Ndio maana nakwambia eneo ambalo utamtaja kama mwathirika.
Alafu another mistake Juma aliyoifanya, hakukimbia na yule mtu perpendicular. Alichokifanya akataka kumkatishia denge. Kwa hiyo akatengeneza gap kubwa kati yake na mwenye mpira.
Kabisa. Kwa hiyo ukianzia kama tunacheza juu kwenye high line, tunatakiwa tuhakikishe tuna win mpira huko huko juu.
Yeah.
Yaani unaona hapa?
Sababu naona wakati wanaanza safari walikuwa pamoja.
Umeona huyu mtu alitoa mpira, yes. Wakati wanaanza safari walikuwa pamoja, lakini angalia mtu ambaye alikuwa anatoka mpira, eneo la katikati lilikuwa wazi. Kosa lilianzia kwenye eneo la kiungo, kwa maana nani alitakiwa awepo pale kwenda kublock yule mtu wa kwanza asikimbie, asipate ule uhuru wa kutoka katika eneo ambalo anatoka kukimbia kwenye mpira. Lakini Juma wakati ambapo anaona kabisa sisi mchezaji wa Kenya wa midfield anatoka na mpira anakimbia, yeye alitakiwa akimbie haraka katika eneo lake, kwa sababu kwenye mpira mchezaji ambaye ana mpira sio hatari sana kuliko mchezaji ambaye hana mpira. Umeona Juma alikuwa yeye ndio wa kwanza yupo mbele kwenye tukio la mwanzo, lakini alizidiwa kasi na Hassan Abdallah. Kwa hiyo pesi ya Juma imekuwa ni tatizo kwenye eneo kama hili.
Juma amekuwa mzito Juma. Juma amekuwa mzito. Tukubaliane katika hilo. Goli letu lilikuwa la penati, halina ufundi sana, tutaliona tu hapa lilikuwa linapita. Lakini kilichotufelisha Rashid Sefu, kilichotufelisha ni uwezo mdogo wa wachezaji ama mbinu dhaifu za mwalimu.
Hapana. Kwanza tunaweza kusema kwamba wachezaji wengi ambao wameanza, baadhi yao kwenye kikosi walikuwa ni wachezaji ambao wameitwa kwa mara ya kwanza, hasa katika eneo la mwisho, kwa maana final third. Dita Mchimbi ukimtazama, Eluta Mpepo, Nickson Kibabage, hawa ni wachezaji ambao wameanza kwa wakati mmoja, lakini still mwalimu ameshindwa kupata plani zake kuwaingia kwa wachezaji moja kwa moja. Yaani mwalimu siwezi kasema mbinu zake zilikuwa dhaifu, lakini mbinu zake zimeshindwa kuingia kwa wachezaji moja kwa moja. Imagine tumecheza jumla ya michezo mitano, tumefunga magoli mawili, goli moja kwenye penalty, goli moja tulifunga Zanzibar. Striking force inaonekana haipo vizuri, lakini hata eneo la defense ambalo limeruhusu baadhi ya magoli tumeonekana hatukuwa na plani nzuri sana. Game pekee ambayo unaweza kusema timu iliingia inaonekana ina plani nzuri sana ilikuwa ni mchezo dhidi ya Uganda ambao tulijaribu kuwazuia Uganda wasicheze katika system ambao wanacheza.
Inakuwaje plani nzuri wakati tulidefend?
Tulidefend kwa sababu Uganda walikuwa bora. Uganda wana system nzuri na ndio maana hichi ambacho tunakiona kimetokea kwa Eritrea leo hii si kwamba wamebahatishwa. Uganda walikuwa bora kuliko wao. Na Eritrea wao tunawazungumza ni Eritrea ambao wamewafunga Kenya magoli 4-1.
Ndio.
Na ndio Eritrea ambao ndio Kenya, na Kenya hawa ambao wametufunga sisi ndio wametoka kufungwa na Eritrea mara mbili, yes.
Tena Kenya akatufunga mara mbili nje ndani.
Wametufunga kwenye mchezo wa makundi, yes.
Wa kwanza ufunguzi na mechi ya mshindi wa tatu.
Wametufunga pia katika mchezo wa leo, na Hassan Abdallah pia ametufunga mara mbili. Alitufunga katika mchezo wa kwanza na leo anatufunga tena. Kwa hiyo obvious mbinu za mwalimu zimeshindwa kuweka. Utaonekana kuna kitu kipya alikuwa anajaribu, lakini kitu kipya hicho kimeshindwa Kufanya kazi kwa asilimia kubwa na tumeshindwa kuondoka na
Kwa jicho lako la kitaalamu Rashid Seif, tulienda Uganda kwenye CECAFA kujenga timu ama kuwania ubingwa?
tulienda kuwania ubingwa. Tulienda na vitu vyote kujenga timu, kwa maana kuna baadhi ya damu mpya ziliingizwa kwenye kikosi kama niliwataja kina Eliuta Mpepo, kina Nixon Kibabage, kina Lucas Kikoti waliitwa, Paul Nonga, Mwamnyeto akapata game time kwa muda mrefu.
Ndio.
Tumeona pia Mwaita Gereza ameitwa ingawaje hajacheza. Kwa hiyo kulikuwa kuna sense ya kujenga timu, lakini vile vile kulikuwa kuna sense pia ya kuweza kuondoka na matokeo, kwa sababu
Timu imejengwa sasa. Yaani kutoka game ya kwanza mpaka game ya hii ni ya tano ya leo kuna mabadiliko. Tusiangalie matokeo kwamba game ya kwanza tulifungwa, it's sawa. Game ya pili tukashinda sawa. Game ya tatu tukatoka sare sawa. Game ya nne tukafungwa sawa. Game ya tano tumefungwa sawa. Yaani point yangu ni kwamba kiufundi kama tumeenda kujenga timu, kuna hiyo chain ya mabadiliko inaonekana kwamba sasa hivi timu yetu imeanza kuiva. Ama mechi ya kwanza na ya tano yote Beka na Bakari.
unajua mashindano yamekuwa ni ya siku 13. Siku 13 kwenye mpira sio siku ambazo unaweza kusema unamjaji mwalimu kwamba timu ilijengwa. Kama timu ilitakiwa ijengwe, hii ilipaswa kujengwa kabla ya kuingia kwenye michuano. Michuano hiyo kipimo cha sisi kwenda kutafuta kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Na ndio tofauti wetu sisi na Eritrea na Uganda. Yaani timu ya Uganda sio imeanza imeperform hapa eti kwa sababu imeperform kwenye michuano. Ilijengwa, mwalimu alishatengeneza basics za wachezaji hawa, akaanza kucheza nao katika system hiyo hiyo, amewachukua amewaleta kwenye michuano na wameweza kufanya vizuri. The same kwa Eritrea. Kwa hiyo kama tulikuwa tunakuja kujenga kwenye timu kwenye michuano, nafikiri hii michuano ilikuwa si sahihi kujenga timu kwa sababu duration, yani muda wa michuano yenyewe ni siku 13. Huwezi kujenga timu kwenye siku 13. Hata timu za vilabu pre-season huwa zinafanyika ndani ya miezi miwili mitatu ili timu isimame imara.
Yep.
Lakini siku 13 regardless michezo ambayo tumecheza si michezo ambayo ilikuwa inatupasa kujenga timu. Hawa kina Mwaita Gereza, kina Eliuta Mpepo walitakiwa waanze kuzoeshwa kucheza pamoja tokea mwanzoni. Wakija hapa tunakuja kupima mafanikio yao.
Haya. Sawa, sasa tukamsikilize nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania kwenye mchezo wa leo, Kevin Patrick Yondani, yeye anasemaje kuhusiana na ushiriki wa Tanzania kwenye michuano hii ya CECAFA na kile ambacho yeye anaona kama nahodha, kama mchezaji mkongwe, Tanzania imekipata kupitia CECAFA.
Tumejitahidi tulivyoingia vyumbani, tumeongea na walimu, walimu wakatuelekeza, tulivyorudi kipindi cha pili, tumejituma ndio kama vinapata goli moja. Too late ikawa, lakini ndio mchezo. Asiyekubali kushindwa si mshindani, na tumejituma, tumejitahidi sana na hata wewe mwenyewe umeona. Yes.
Labda kwa kile ambacho Watanzania wanatakiwa wakijua sasa hivi kwa michuano hii, jinsi mlivyocheza na nyinyi pamoja na mchanganyiko wa vijana wengi sana, kitu gani ambacho wanapaswa wakifahamu kwa ushiriki wenu?
Kwa haya mashindano kwanza, kuhusu kwanza timu yetu na vijana wengi ambao kuna mashindano mbeleni. Kwa haya mashindano yametuweka ili vijana tujuane juane, yamesaidia sana, kikubwa yamesaidia sana. Hata walimu wenyewe umeona. Yes, imewarahisishia katika mpango wa kuita wachezaji.
Asante sana Kevin, na pole kwa mchezo.
Bana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Yes. Kevin Yondani huyo anasema imesaidia sana kwenye kujenga timu kwa sababu timu yao ina vijana wengi. Kwa hiyo Aishi Manula, Mwaita Gereza, Gadiel Michael, Mwamnyeto, Yondani. Gadel yani Mkude, Muzamir Yasin, Hassan Dilunga, Eliuta Mpepo, Ditram Nchimbi, Niki Kibabage kwa naingia.
Hassan Dilunga, Kibabage,
Hapo kuna kijana hapo ambaye anamzungumzia Miraji Athmani.
Miraji Athumani.
Kuna kijana hapo ukimtoa Kibabage ambaye anamzungumzia Yondani.
Kuna vijana wamepata nafasi lakini mechi chache. Akiwemo Lucas Kikoti amepata muda mchache, mechi mbili amepata muda mchache, yes.
Yep, mechi moja. Mechi mbili eh?
Mechi moja ameanza, mechi nyingine aliingia kama mchezaji wa akiba. Kibabage ukienda kumtaja naye amepata huo muda, lakini ukienda kutaja kijana mwingine obvious sio vijana kwa sababu wamecheza kwenye ligi kwa muda mrefu. Tuseme labda kuna wachezaji wapya, sura mpya zimeingizwa kwenye kikosi ambazo hatukuwahi kuziona hapo mwanzoni, na alikuwa anapima uwezekano na nafasi yao kwenda kufanya vizuri, na Baadhi yao wameweza kumimpress.
Yep.
Hata mwalimu Etienne Ndayiragije alikaa akazungumza akasema kuna baadhi ya wachezaji wamemuonesha mwanga, ikiwemo Mwaita Gereza. Alisema ni eneo ambalo limeonekana likimsumbua, lakini Mwaita Gereza ameimprove kiasi fulani. Hiyo ni faida ambayo imepatikana kwenye michuano ya CECAFA. Lakini the way ambavyo Muzamiru na Dilunga wamecheza katikati, wamecheza vizuri, lakini hata Kibabage kuna kitu ambacho amekionyesha, huenda mwalimu akamfikiria baadaye kumpa game time mara kwa mara. Ditram tushazoea katika eneo la nambari 9 asikokuwepo Mbwana na Msuva, kwa sababu hawa hatutawatumia, tumeenda kumjaribu pia Ditram, kwa sababu tukimtoa Ditram tuna John Raphael Bocco. Kwa hiyo ilikuwa naye tunatakiwa tumpe game time aendelee kupata ile confidence na kuendelea kupata game time ya kutosha akiwa na timu ya taifa, na kiasi fulani ame improve kwa sababu amefunga pia goli moja kwenye hii michuano katika michezo ambayo amecheza. Work rate yake ndani ya uwanja imekuwa kubwa. Kwa hiyo kwa vijana ambao wamepewa nafasi utamtaja tu labda Miraji Athumani, Lucas Kikoti pamoja na Nickson Kibabage. Lakini kuna baadhi ya sura mpya ambazo zimeonekana kwenye kikosi ambazo mmoja wapo ni Mwaita Gereza ambaye mwalimu amemtaja kumwemposi.
Cleophas Mkandala ameonyesha thamani yake.
Yes, Cleophas Mkandala pia amecheza. Cleophas tatizo lake positioning ambayo anacheza, ambayo alikuwa anachezeshwa, ilikuwa nafikiri alikuwa mwalimu hawezi kumuenjoy zaidi. Alikuwa anacheza kwa sababu alikuwa tunacheza kwenye 4-3-3, anamweka katika eneo la mwisho la washambuliaji.
Lakini anyway, utarudi kuja kumwangalia Cleophas Mkandala. Lakini ukiangalia mipango ya mwalimu unaona hakuwa na lengo la kujenga timu. Lengo la kujenga timu ni kila mtu acheze, lakini naingia kwenye mechi sabu inakuja kufanyika dakika ya 88, anatoka Dilunga anaingia Cleophas Mkandala, mechi inayofuata ni hivyo hivyo, anatoka Miraji anaingia Kibabage. Yani una pool kubwa wa wachezaji ambao wanahitaji hiyo experience, wanahitaji kuonyesha kama wanaweza kuingia kwenye kikosi kubwa, lakini umeenda nao Uganda huwatumii mechi nzima.
Nafikiri mwalimu aliwajaribu kwenye kikosi, kwenye timu kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Kenya kina Cleophas.
Mechi ya kwanza.
Baada ya kumia Miraji, Cleophas akacheza muda mrefu sana. Alafu baada ya hapo alicheza pia Lucas Kikoti kwa muda mrefu, Paul Nonga alicheza naye. Kwa kuna wachezaji walipewa nafasi, lakini kama nilivyokuambia target
Sasa Nonga anaingia dakika ya 90, dakika ya 88, huwezi kuona ubora wake.
ya sasa hizo huo
Na tunafahamu washambuliaji wetu nafasi 10 goli moja, kwa hiyo ukishamuingiza dakika 88 tayari timu imezidiwa, huwezi kuona Nonga anakupa kitu.
ya ni vigumu kumpa nafasi mchezaji ambaye kwa mara ya kwanza anaitwa moja kwa moja ukampa nafasi anza, na kilimtokea mwalimu aliwapa nafasi akina Cleophas moja kwa moja kwenye mchezo, wakina Kikoti hawakumuimpress kwa sababu bado hakuzoea kucheza katika huo mtindo na ilikuwa ni mara ya kwanza kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo iliwahitaji kuwapa nafasi hizo dakika chache ambazo wamepewa, kwangu mimi naziona ni dakika nyingi sana. Na mwalimu kama mwalimu anaweza kumwangalia mchezaji hizo dakika chache ambazo wamepewa, kama dakika 10 kwenye kila mchezo, wengine dakika 40 kwenye kila mchezo, zilikuwa zinawatosha kumuonesha mwalimu kitu gani ambacho wangeweza kukitoa kwenye timu.
Kwa sababu hata Metacha amedaka baada ya Aishi Manula kuumia. Yaani uone kama ulikuwa ni mpango wa mwalimu kwamba na makipa hawa watatu tayari Aishi Manula amesha prove. Kuna Metacha, kuna David Kisu. Ngoja na hawa na wenyewe niwatafutie mechi hapa wacheze. Lakini wamekuja kucheza Metacha baada ya Aishi Manula kuumia. Kama asingeumia Manula, naamini kabisa Metacha na Kisu walikuwa narudi pasina kucheza.
Kwa Metacha mimi sifikiri kama kuna kitu kipi ambacho tulikuwa tukione kutoka kwake, kwa sababu alienda kwenye timu na AFCON baada ya Aishi kuumia, pia alipata nafasi akacheza, mwalimu akamuona ameitwa kwenye timu ya taifa mara kadhaa. Kila kwenye kola ambayo ya timu ya taifa inaitwa, kwa asilimia kubwa alikuwa analiona jina la Metacha. Na hata mwalimu Etienne Ndayiragije tulipomuita anasema huyu hata kama hachezi ila namzoesha acheze na Aishi, akae na Juma ili wakae aweze kuimprove. Akaa akimuona Juma anavodaka, kuna baadhi ya mbinu atapewa, akaa akimuona Aishi watabadilishana, kuna vitu ambavyo atavisoma kutoka kwake. Mechi moja ambayo alipata Metacha, japo si mechi nzima, nafikiri ilikuwa inamtosha. Na leo tulitegemea maybe Metacha angerudi golini, amepewa nafasi David Kisu naye aoneshe kiwango chake.
Kisu.
Kwa hiyo walimu wamejaribu kufix vyote, ingawaje target ya kwamba tulikuwa tunahitaji matokeo na kujenga timu hazijafanikiwa kwa asilimia kubwa. Hatujaweza kupata matokeo kwa maana kuwa mabingwa, Lakini kwenye timu kuna baadhi ya wachezaji, timu kama timu
Hivi Dickson Job yupo kwenye kosi?
yeah.
Yupo. Hajacheza hata mechi moja. Na tunamtumia Yondani ambaye huna miaka naye mitatu. Dickson Job ndo promising player anayekuja. Haya ndo mashindano yao haya.
Na hilo limenishangaza sana. Nafikiri kama mimi ningekuwa ni mwalimu, though si vizuri kuingilia majukumu ya mwalimu, katika mchezo wa leo ingekuwa ni mchezo wa kuwapa nafasi zaidi vijana. Yaani mchezo kama wa leo ilikuwa ni mchezo wa kuwapa nafasi zaidi vijana. Kama target ilikuwa ni kupata matokeo na kuwa bingwa, tukashindwa kupata hivyo, ilikuwa pale kwa David Kisu, Yondani mpumzishe, David Kisu mpe nafasi. Hata even Mohamed Hussein Tshabalala hakucheza mchezo hata mmoja, kaitwa, lakini maybe angekuwepo kwenye kikosi ingeweza kumsaidia. Lakini bahati mbaya sana kikosi ambacho kilianza ukimtoa David Kisu ndicho ambacho kimerudi kwenye mchezo wa leo dhidi ya Kenya. Kwangu mchezo wa leo ulipaswa zaidi kuwapa nafasi vijana nao waoneshe kitu gani ambacho wangekuwa nacho.
Au labda hawa vijana tunawazoesha tu kupanda ndege na sio kucheza, ili siku wakipata safari ya ndege wasibabaike.
No, hapana, kutrain pia Dickson Job kutrain tu na Kevin Yondani kuna kitu anakiongeza.
Na kutrain eh?
Nakumbuka tulikuwa tunamuita mwalimu wakati anamuita Kevin John, alikuwa anamuita Mbwana Samatta akiitwa na yeye anaitwa na Msuva, lakini kwenye tunasema ile provisional squad. Lakini baada ya ile call up ya mwisho wachezaji wa mwisho unakuta Kevin John hayupo na kikosi.
Anaachwa.
Lakini mwalimu lengo lake si kumuona Kevin John kwamba anaenda tu kutembea mazoezini anarudi, akae ajifunze vitu kutoka kwa wakongwe.
Kwa wenzie.
Kwa hiyo hata Dickson Job hata kama hajacheza, naamini kutrain tu na Yondani, Bakari Nondo amekaa naye pale, anamuona the way anavyocheza, kuna kitu anajikuza kutoka kwao, kwa sababu wale ni seniors, amecheza kwenye timu ya taifa kwa muda mrefu, kuna confidence fulani ambayo anaipata na ndivyo ambavyo kinachochukuliwa. Kwa hiyo hata kama hawajacheza, naamini kuna vitu ambavyo wamejifunza kutoka kwa wakongwe na naamini wanaweza vikawasaidia kwa baadaye.
Haya bana, yote kwa yote CECAFA imekamilika namna hiyo na kila timu imevuna ilichokipanda. Cha muhimu ni kwamba hakuna timu ambayo imeambulia patupu. Kwa timu kucheza mechi tano za kimashindano, mechi ngumu za kimashindano, maana yake ni kwamba kuna kitu kinaongezeka kwenye mioyo na kwenye fiziki na kwenye akili za wachezaji husika. Na kwa sasa tukapate break, na tukirejea tuje tuangalie uchaguzi wa baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati. Hapa nazungumzia CECAFA ambapo rais wake mpya ni Wallace Karia. Yes, tumerejea tena. Hili ni joto la CECAFA na leo ni siku ya mwisho ya joto la CECAFA kwa sababu tayari CECAFA yenyewe imemalizika na bingwa anafahamika ni Uganda. Na CECAFA wiki hii imefanya uchaguzi wa baraza hilo na Wallace Karia amechaguliwa kuwa rais mpya wa CECAFA kwa maana ya baraza la vyama vya soka kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ambalo baraza hilo lina comprise ama linahusisha vyama vya soka 12 kutoka katika mataifa hayo. Wallace Karia anatosha?
Anatosha kwa sababu kipimo chetu ni kumwangalia mafanikio ambayo ameyapata kwenye chama cha soka, kwa maana TFF. Ameweza kuleta mapinduzi. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea. Tumeshuhudia CECAFA ya mafanikio ya wanawake imefanyika kwetu. Chini ya uongozi wake tumeshuhudia pia AFCON ya under 17 imefanyika. Chini ya uongozi wake timu imefuzu kwenda AFCON. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanikiwa chini ya Rais Wallace Karia. Yale mafanikio ambayo tumeyaona kwenye timu ya kwenye taifa letu Tanzania, tunatamani kuyaona anayapeleka kwenye Afrika Mashariki, yani yanasambaa, na amekuwa na hiyo ari na hamasa ya kutaka kufanya mambo mengi. Naamini ni mtu ambaye anatosha. Na kikubwa leo wakati ambapo baada ya mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu unamalizika, kocha wa Kenya aliulizwa akasema michuano imekuwa na changamoto nyingi sana. Yaani michuano ambayo akiitazama alisema kwa mfano wachezaji wake walikuwa wamekula saa 3, wakaambiwa wasubiri mpaka mchezo umalizike asubuhi ile wamekula saa 3 asubuhi mpaka mchezo umalizike saa 12 jioni ndio watoke wapewe zawadi ndio watoke. Akisema ni miongoni mwa changamoto. Akasema hiyo ni changamoto moja, lakini changamoto nyingi sana zimeonekana kwenye CECAFA. Kwa hiyo kama uongozi mpya Wallace Karia inabidi aingie pia Kurudisha thamani ya CECAFA na kuongeza thamani yake kuanzia kwenye michuano ya Kagame ya ambayo inajumuisha vilabu na hii ya CECAFA ambayo inajumuisha timu za taifa, huenda ikaenda ikaimprove, kwa sababu hii ni michuano ya zone, ni michuano ambayo pia CAF na FIFA wanaanza kuitolea macho, na kumekuwa na ruzuku ambayo inaandaliwa na FIFA na CAF kwa ajili ya kusambazia zones kama hii CECAFA, CONCACAF kwa ajili ya maendelezo.
Yep. Kitu gani kinakukera wewe Rashid Seif kwenye CECAFA kwa maana ya baraza zima, na ungependa kumwambia Karia aanze nacho kukifanyia kazi?
Kwanza mi nafikiri tunahitaji kuwa na michuano ambayo itafanyika tukiwa na thamani ya michuano yenyewe, kwa maana CECAFA pamoja kwamba yes imehusisha zaidi vijana, lakini muda wa CECAFA unatakiwa uangaliwe zaidi. Hapa tumefanya CECAFA katikati
Ya ligi.
ya ligi. Kuna baadhi ya timu zimejitoa, Kongo, Ethiopia, Rwanda zimejitoa kwenye hii michuano. Na imagine hii michuano tungeiongezea thamani maybe wakati ingefanyika katika kipindi ambacho hakutakuwa na michuano yoyote mikubwa kama ni AFCON, Euro ama kombe la dunia, waischedule katika njia hiyo, lakini vile vile ifanyike tukiwa tunajua thamani ya CECAFA. Kwa maana kama leo CECAFA inaitwa, tumuone Samatta anakuja kwa upande wa Tanzania, kwa upande wa Kilimanjaro, tumuone Abdallah Shaibu anaenda kwa upande wa Zanzibar, tumuone Emmanuel Okwi anakuja kwa upande wa Uganda, tumuone pia Wanyama anaenda kwa upande wa Kenya.
Zanzibar, Uganda, Wanyama, tumuone Olunga.
Yani tayari utatengeneza attention fulani kwa mashabiki na watu wote wanaifuatilia CECAFA wajue yes, Mbwana Samatta kuna michuano fulani anashiriki, Mbwana Samatta labda Wanyama yupo Tottenham anashiriki michuano fulani. Kuna kitu fulani kitaongezeka, kitu ambacho kitaongeza pia ladha ya michuano yenyewe na thamani, kwa sababu yule anayetoka kwenda kuangalia mpira, kuna mchezaji ambaye anampenda. Sasa naamini hawa wachezaji wakubwa tunatamani pia kuwaona kwenye CECAFA ili iongeze kitu kwenye hii michuano. Kwa hiyo muda
Vinginevyo michuano ya CECAFA imekuwa ikiacha viporo tu kwenye ligi za nchi husika.
kwenye ligi.
Ingawa Kenya wenyewe CECAFA ilikuwa inaendelea, lakini ligi ilikuwa inaendelea kama kawaida. Sisi huku ligi ilikuwa imesimama. Lakini yote kwa yote ni poor timing. Kuweka mashindano katikati ya ligi pia haina afya sana. Na ndo kama hivyo unaona timu nyingi zinaamua wachezaji wengi ambao wanashiriki nje ya eneo hili wana opt kutokuja kwa sababu hawawezi kuruhusiwa kuja kwenye michuano ambayo haiwaongezei kitu cha moja kwa moja. Wakati uchaguzi huo ukifanyika na Wallace Karia akiingia madarakani, Nicholas Musonye rasmi ametangaza kustaafu wadhifa wake huo wa kuwa katibu mkuu wa CECAFA. Sasa hebu tukamsikilize Musonye mwenyewe anasemaje kulingana na kile ambacho amekifanya kwa miaka 20. Lakini Musonye amekuwa akituhumiwa ama akilaumiwa kwamba Musonye ameiua CECAFA.
Watu nyinyi mnasema CECAFA, Musonye ameua CECAFA. Mimi ndio nimeshikilia hii kitu hii miaka yote. Ningeua mngekuwa hapa. Kama ningekuwa nimeua CECAFA, nyinyi mngekuwa hapa. Nauliza nyinyi. So mimi nasema sisi tumeandaa mashindano zetu, tumefanya mikutano yetu na tumefanya utaratibu wetu kuona kwamba CECAFA imesimama imara kuliko zone zingine zote. Hizi zingine zote ni pepa. Hamna kitu. Hakuna zone ambayo inaweza andaa mashindano mawili kwa muda mmoja. Sisi tumeandaa mashindano hapa Senior Challenge Cup na Women Under Challenge Cup huko Jinja na Kampala. Zone gani nyingine imeshawahi fanya hivyo?
Musonye, watu wanaosema kwamba umeua CECAFA kwa upande mmoja wakiangalia mashindano mama haya makubwa ya Senior Challenge Cup, kwa kabla hujaingia wewe yalikuwa nadra sana kutofanyika, lakini ukiangalia tu katika kipindi cha miaka iliyopita imekuwa kila mwaka na skip 2013 14 ya kufanyika, 15 16 ya kufanyika, 17 18 ya kufanyika.
Kwa nini?
Wewe ndio tuambie kwa nini sasa?
Kwa nini?
Wewe ndio tuambie kwa nini.
Nenda ujiulize, wakati tulikuwa nataka kufanya mashindano ya Challenge Cup, Club Championship na Challenge Cup Tanzania. What happened? Nini ilifanyika huko? Nenda uulize mwenye alikuwa hapo. Kuhujumu CECAFA ni dhambi. Kuna watu fulani katika kanda letu walikuwa wanahujumu CECAFA. Nyinyi mnajua Lakini hamtaki kusema.
Lakini leo si uko nao kwenye nini hapo?
Eh? Hawako hapo. Wenye walikuwa na hujumu CECAFA waling'olewa wote.
Haya bana, Nicholas Musonye huyo, katibu mkuu wa aliyekuwa katibu mkuu wa CECAFA, na bado ataendelea kudumu hapo mpaka mrithi wake atakapopatikana. Kustaafu kwa Musonye ni pigo kwa CECAFA ama ni ahueni kwa CECAFA?
Haya ni mashirikisho, ambayo yanatakiwa mtu yapo aliyakuta, mtu atakuja atafanya kazi yake ataondoka. Kusema ni pigo ama ni nafuu inategemea na mrithi wake. Yeye amefanya ambayo ameyafanya, kuna madhaifu yake alikuwa nayo, kuna mambo mazuri ambayo akayafanya katika kipindi chake. Hasa huyu ambaye atakayekuja ndio ambaye ataamua kama Musonye alikuwa mtu sahihi, alikuwa amefanya mambo mazuri ama sio mazuri kwa kitu ambacho atakifanya. Na mfano mzuri, angalia uchaguzi wa Afrika, Issa Hayatou na Ahmad Ahmad. Leo wakati anaondoka Issa Hayatou, watu walimsema sana Issa Hayatou, wakaamini Ahmad Ahmad ndio mkombozi, lakini bado naye kumekuwa na changamoto nyingi sana kwenye uongozi wake, mazengo yameongezeka, masuala ya rushwa, lawama zimekuwa nyingi.
Mkombozi.
Kwa watu wakaanza kukumbuka, bora angekuwepo yule yule Issa Hayatou ambaye tulikuwa tunamzungumza mwanzoni.
Usamjo samjo yani. Isa.
Kwa hiyo tusubiri mtu ambaye ni mrithi wake atakachokifanya ndicho watu watakaa, atasema wakati wa Musonye kitu hichi hatukukiona, wakati wa Musonye kitu hichi tulikiona. Ni vibaya kusema hatufai au katuchosha, hapana.
Ni kusubiri na kuona.
Tumshukuru kwa mambo ambayo ameyafanya mpaka alipofikisha CECAFA.
Lakini mimi binafsi namuona Musonye aliibeba CECAFA kwenye mgongo wake. Alikuwa anahangaika naye peke yake. Ninavyoona mimi kwa jicho langu. Kuna kipindi CECAFA ilikuwa hata rais kama sikosei ilikuwa haina, lakini mipango yote alikuwa anahangaika nayo Musonye mwenyewe. Na CECAFA ilikuwa ikifanya mashindano muda mwingine haina wadhamini, lakini mashindano yanafanyika hivyo hivyo kwa ugumu gumu. Ingawa ilikuwa akileta mashindano hapa yakifanyika, yakimalizika tu yeye safari, madeni yote mtashughulika nayo shirikisho husika. Lakini yote kwa yote Musonye amepambana kwa miaka 20 hiyo, ameifanya CECAFA kufika hapa ilipo. Kwa hiyo kama CECAFA iko chini basi amefikisha yeye, kama CECAFA iko juu basi ameifikisha yeye. Ni cha umuhimu anayekuja sasa na yeye atafanya nini. Lengo ni kuifanya CECAFA kuwa kubwa, kuifanya CECAFA kuwa bora zaidi, na haiwezi kuwa bora bwana kama haitokuwa na wadhamini, sababu michuano imefanyika haina mdhamini. Maana yake ni kwamba hata zawadi lazima zitakuwa ndogo. Ukiangalia michuano ya COSAFA zawadi ni kubwa kwelikweli. Kila timu inashawishika kwenda kushiriki kwa sababu wanajua tukipata ile zawadi shida zetu ndogo ndogo tutazimaliza.
Tazitatua.
Haya ndio ambayo tumekuandalia leo hii kwenye Joto la CECAFA, tukiangalia tathmini nzima ya michuano hii. Bana Tekle Michael amekuwa mchezaji bora, amestahili.
Amestahili, moja kati ya wachezaji wa Eritrea ambao nafikiri pengine asirudi tena kwao baada ya michuano kumalizika. Amekuwa bora sana.
Aende wapi? Aende wapi?
Popote.
Simba kuna bilioni 1 kule za usajili zimetengwa. Yanga sasa hivi wanamsajili kile ambaye wanakutana naye barabarani. Azam hawajasema
Wanakutana naye barabarani au wanamtaka?
wamenisikia. Bwana, mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na mwenzangu Rashid Sefu. Tukutakie tu siku njema. Joto la CECAFA litakuja tena baada ya CECAFA nyingine kurejea. Itakuwa lini? Nikusubiri na kuona. Usiku mwema.